Assalamu alaikum, Tarbiyah Youngsters. Are you ready to hear the words of Allah? So let's join me in this adventure of Suratul Fiil with Miss Mariam and our brothers and sisters.
Assalamu alaikum Tarbia Youngsters.
Waalaikum salam.
Mko aje?
Tuko poa.
Sasa hivi ni wakati wa Quran.
Quran.
Kwa hivyo leo tutajifunza Suratul Fiil. Sawa? Leo tutajifunza zaidi kuhusu Suratul Fiil, tafsiri, tujue maana yake na baada ya hapo tutaulizana maswali, sawa? Mwenye atajibu atapata
Zawadi.
Haya. Nani atatusomea Suratul Fiil? Lakini kabla mtu atusomee Suratul Fiil, nataka mniambie maana ya fil. Fil inamaanisha nini? Yes.
Ndovu.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Fil ni neno la Kiarabu lenye linamaanisha ndovu. Nani atatusomea Suratul Fiil?
Mimi.
Boys hamjui?
Najua.
Sawa basi, wacha tumpe girls atusomee. Utanisomea tu aya tatu, wacha nikusaidie kufungua hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka biashabil fil. Alam yaj'al kaidahu fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naitwa nani?
Mahrusa Amir.
Mahrusa ametusomea vizuri ama mnakataa? Ametusomea vizuri, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi ni wakati wa kujua tafsiri ya Suratul Fiil. Ehe, amesema ya kwanza ni alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sasa inamaanisha, je, hamkumuona jinsi Mwenyezi Mungu amewafanyia watu wa ndovu? Si tumesema fil inamaanisha ndovu?
Ndio.
Mnajua watu wa ndovu ni watu gani?
Ndio.
Ni watu gani?
Waliosujudia ndovu.
Ah. Umejaribu, lakini hapo zamani za kale kabla hata mtume hajazaliwa watu walikuwa wapenda sana kwenda Maka. Alkaba imejengwa na mtume gani? Nabii nani?
Nabii Isa.
Mwingine Nabii
Nabii Ismail.
Na
Nabii Ibrahim.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa venye Alkaba ilijengwa, siku venye zimezidi kwenda kwenda kwenda, watu ikawa wapenda kwenda kwenye Alkaba. Hapo bado Uislamu haujakuja, lakini watu walikuwa wakitembelea Alkaba, wapenda kwenda Maka, wakifanya mabiashara. Yani Miss Fatma alituambia Mtume Muhammad amezaliwa wapi?
Maka.
Sasa before mtume azaliwe, Maka ilikuwa ni mji wa biashara, watu walikuwa wapenda kwenda. Kuna mtu mwingine wa Yemen alikuwa mfalme, alikuwa anaitwa Abraham. Yeye alikuwa akiishi wapi? Yemen. Sasa Abraham akaamua ajenge kanisa lake kubwa. Akaona mbona watu wapenda kwenda Maka na huko Maka ndo kuna biashara nyingi. Kwa hivyo mimi nikijenga hapa kanisa langu Yemen, watu watakuja huku Yemen na bado biashara zitakuja huku, sio? Akajenga kanisa lake, akaambia watu waende huko Yemen, lakini kawa watu hawaendi, bado wanaenda wapi? Wanaenda Maka. Sasa akakasirika, mbona watu hawaji huku Maka? Alafu sasa kibaya zaidi, kuna mtu mmoja wa Maka alikuja akachafua kanisa lake, ndo hasira zikazidi kumpanda, akaamua aende na jeshi la mandovu kwenda kuharibu Alkaba. Na Alkaba si ni nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Alkaba si nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa Abraham akaamua yeye atoke na jeshi lake la ndovu aende wakaharibu nini? Alkaba. Sasa ndo maana wakaitwa watu wa ndovu. Sasa ndo maana aya ya kwanza inasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Je, hamkuona Mola wenu venye amewafanyia watu wa ndovu? Haya, aliwafanyia nini watu wa ndovu Mwenyezi Mungu? Aya ya pili inasema nini? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hamkuona venye njama yao ilifeli? Akina nani njama yao ilifeli? Watu wa ndovu, si ndio? Wenyewe walikuwa njama yao ni kwenda kufanyaje? Kuharibu Alkaaba. Lakini Mwenyezi Mungu akafanya njama yao ifanye nini? Ifeli, sio? Ilifeli vipi? Twende aya ya 3. Wa arsala alaihim tairal ababil. Sasa Abraham aliamua toke na jeshi lake kubwa na mandovu. Sasa mandovu ndo alikuwa wakiongoza hilo jeshi kwenda kufanyaje? Kuvunja Alkaaba. Si wote tunajua ndovu ni mkubwa. Na ndovu ana uwezo wa kuharibu vitu, si ndio? Na ana nguvu nyingi, sio? Sasa lakini Mwenyezi Mungu alisema hii nyumba yangu mimi nitaifanyaje? Nitaiprotect. Imagine akatuma tu ndege wako na udongo kwenye mdomo alafu vya moto. Kumbe unajua akaharibu hilo jeshi la ndovu na Abraham na kila kitu, akafeli njama yao, sio? Na hivyo ndio nyumba ya Mwenyezi Mungu ikafanyaje? Ikakuwa protected. Kwa hivyo hii sura inatufunza nini? Inatufunza kwamba Mwenyezi Mungu anaweza tuma kitu chochote kidestroy plan yako wewe sasa mwenye una plan mbaya. Kama huyu Abraham yeye alikuja na jeshi lake la ndovu, ndovu ni wana nguvu, lakini ndege tu wakaharibu hilo jeshi lote. Ndege anaweza kumshinda ndovu kweli? Hapana, si ndio? Ndege si ni mdogo kuliko ndovu, lakini Mwenyezi Mungu akitaka vitu huwa, sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akatuma ndege wakaja wakaharibu jeshi la Abraham, mandovu, kila kitu, na bado nyumba ya Mwenyezi Mungu mpaka leo si Alkaaba iko ikakuwa protected. Na leo somo letu likaishia hapo. Sasa ni wakati wa maswali. Tumejifunza nini kutokana na Suratul Fiil?
Ulinzi, kuhusu ulinzi wa Alkaaba.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tumejifunza kwamba Mwenyezi Mungu alilinda Alkaaba, sio? Ilikuwa ingekuwa imeharibiwa kitambo, lakini kwa vile Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuprotect nyumba yake, akaiprotect. Tumejifunza nini ingine? Yes.
Ya kuwa ukitaka kufanya kitu kibaya, Mungu anaifanya isiwezekane.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ingine tumejifunza nini? Tumalizie.
Tumejifunza ya kuwa kitu kibaya kikiwa kikubwa, hata kitu kizuri kidogo kinaweza irudishe.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Abraham nia yake ilikuwa ni kufanya nini?
Kuharibu
Alkaaba, na alikuwa na mandovu. Mandovu si ni strong? Lakini Mwenyezi Mungu akatumana ndege, kitu kidogo tu ikamaliza jeshi la Abraham. Sasa kufikia hapa tumemaliza somo letu la Quran. Leo tumejifunza kuhusu Suratul Fiil na tumemaliza, alhamdulillah, tumejifunza mambo mengi. Tutapatana tena kwenye somo lifuatalo. Sasa tusemeni maasalam.
Maasalam.